Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Timu gani nusu fainali ambaye atamfavor, ushaelewa, yeye kwenda kule, kwa sababu ameangalia Esperance de Tunisia, ile timu ni ngumu, wakaona Al Ahly watasumbuana naye, wakamwangalia TP Mazembe, wakaona huyu watasumbuana naye, tumpe nani? Tumpe veterani mwenzie. Veterani, ile ni vita ya wakubwa. Ukisikia hata vita ya wazee, vita ya malegend, kwa wale ni malegend. Lakini rekodi by the way inambeba Al Ahly. Yaani Al Ahly kashukuru kwa CAF kumtanguliza mguu mmoja nusu fainali.
Ali ameshukuru.
Al Ahly kashukuru sana.
Ah bwana, wakati watu wanasema Ali imeisha na Simba anaweza kumudu kabisa Ali.
Wote wameisha. Yaani sikiliza, hawa watu wawili ni wote wameisha. Kwa wafu wanazikana.
Wapo wanazika wapo.
Wafu wanazika wafu wenzao. CAF wameangalia kwamba Al Ahly tusipompa timu tofauti na Simba atatoka mapema. Alafu Al Ahly ni timu kubwa Afrika, haiwezi kutoka robo fainali, tunafanyaje kuchekecha? Ndio akachekecha mitambo ile, wakampa nani? Simba. Lakini Simba amepewa mpinzani ambaye analingana naye umri. Wachezaji walingana umri, watapimana uzito, mafaza wote. Kwa hiyo itakuwa ni mchezo mzuri kwa kweli, lakini utakuwa haushtui wala hauvutii.
Big game kwenye robo finali au mchezo mkubwa sana kwenye robo finali, ukitazama michezo yote unadhani utakuwa ni mchezo gani?
Wa Yanga na Mamelodi. Yaani mwanangu sikiliza, Afrika leo ni Yanga na Mamelodi. Hao wengine washazoeleka, ni kawaida yao. Yaani hata wachambuzi wengi watasema Al Ahly bana ametafutiwa mlango wa kuingilia nusu finali. Lakini big match ambayo itashika headline nyingi ni ya Yanga na Mamelodi. Na yale wanaita nini? Maajabu atakayokuja kuyafanya Yanga robo finali ndo watu hawatakuja kuamini. Mwanangu, sijaona beki wa Mamelodi mwenye uwezo wa kuzuia Aziz Ki asifunge. Pacome Zouzoua amefunga katikati ya msitu wa Al Ahly, ashindwa kuwafunga Mamelodi. Mimi sikufichi hiyo game. Mungu naomba utupe uhai, utupe na afya na wachezaji wa Yanga wasipate injuries. Maana injury nayo ni mtihani. Tumeona Daktari Diaucho pale tayari pancha. Sijajua atapona lini. Naomba Allah amjalie apone haraka. Hii mechi mwamba awe pale dimba la kati.
Bana, mshindi kati ya Yanga na Mamelodi anakutana na mshindi kati ya Esperance de Tunis na ASEC Mimosas.
Finali. Yaani sikiza nikwambie, katika hizi timu mbili, Yanga au Mamelodi, atakayeshinda ndo anayecheza finali.
Atakayeshinda hapo?
Yanga au Mamelodi, atakayeshinda ndo anaenda kucheza finali. Na 100% nampa Yanga kwa sababu Yanga takwimu na kundi alilotokea ana deserve kabisa kwenda nusu. Kiukweli wananchi mlipo nipo, mimi nawakubali vibaya mno. Wale wapo wako serious. Wewe angalia watu wako live, wako gym wanajifua. Ina maana sisi tunamtaka yeyote. Yaani Yanga kwa hasira alionayo anamtaka yeyote. Yule ni sasa na chui aliyejeruhiwa.
Tunamalizaje leo?
Mimi nachoambia ndugu zangu wananchi, muandae parade. Magari ya parade ya nani ya kulileta kombe la Afrika Bongo. Maana Yanga akimtoa Mamelodi, kombe linakuja Tanzania.
Bana MCHOME MAPOVU bana, draw ya CAF Champions League tayari imeshafanyika pale Cairo, Misri, na tumeshafahamu Dar es Salaam Young Africans mabingwa mara 29 wa ligi kuu soka Tanzania bara watacheza na Mamelodi Sundowns au mabingwa wa ligi ya Afrika Kusini, yani kule Afrika Kusini. Lakini pia kwa upande wa Ahly wanacheza na Simba Sport Club kutoka hapa Tanzania. Ahly ni mabingwa wa CAF Champions League, lakini pia ni mabingwa wa ligi ya Misri. Tuanze kwa upande wa wananchi Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwanza umeipokeaje draw hii?
Bwana, unajua Yanga wanakaimbo kao wanaimba leo leo ndo leo leo kivumbi na jasho leo. Au kisia kivumbi na jasho ilikuwa kwenye hii draw. Unajua mimi naamini Yanga Mungu amejibu maombi yao. Unajua wananchi walikuwa wanamuomba Mungu sana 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 wakutane na Mamelodi ili waweze kujitangaza duniani na Afrika kwa ujumla kwamba Yanga ni timu aina gani. Unajua Yanga imekuwa inaandika rekodi za kutisha. Nadhani msimu huu wanaenda kuandika rekodi nyingine ambayo watu wengi hawatokuja kuitegemea.
Yaani kucheza Mamelodi.
Kucheza kwanza na Mamelodi. Unajua mimi tangu nimeanza kupata ufahamu sijamuona Mamelodi anakuja kucheza na timu ya Tanzania. Mamelodi hapewagwi timu vibonde vibonde.
Mamelodi
Hapewagwi timu vibonde vibonde.
Kuna maana gani?
Maana yangu ni hii, Mamelodi anapewaga timu ambaye ni mbabe mwenzake.
Yaani CAF unajua CAF kama wanakuwaga wana bifu na Mamelodi hivi. Yaani ukifuatilia rekodi za Mamelodi, Mamelodi utaona anapambana na anatolewa nusu fainali. Yaani Mamelodi CAF kucheza fainali sikumbuki kwa lini, lakini mara nyingi waga anaishiaga robo fainali, nusu. Na hiyo unajua ni kwa nini? CAF wanampa mbabe.
Kwamba anakutana na wababe wenzake.
Kwa CAF wameangalia wakaona huyu Mamelodi huyu timu mwenye uwezo wa kumzuia ni Yanga. Tunafanyaje ili atoke ili Al Ahly akacheze fainali? Ndo akampa nani? Yanga.
Yanga anamweza Mamelodi Sundowns.
Vibaya mno.
Ah, mchome.
Nisikilize, ukiangalia aina ya mchezo anaocheza Mamelodi na aina ya mchezo anaomcheza Yanga ni kama unaendana.
Wote wanafunga.
Tofauti ni quality ya mchezaji mmoja mmoja. Ushaelewa? Wote wanapishana na Yanga anataka timu ambayo unapishana nayo. Yanga alikuwa hamtaki Petro de Luanda hata kumsikia.
Kwa nini?
Kwa sababu Petro anapaki basi, afu anashambulia kwa kushtukiza. Na Yanga ukiwa mpaki basi unamsumbua.
Anataka upishane.
Anataka mpishane kwa sababu ana wachezaji wenye quality ya kukimbia, ana wachezaji wenye uwezo wa counter attack na ana wachezaji wenye uwezo wa kuficha mpira. Kibabaje kama kafungwa matairi. Huyo Augustine Okrah baba kaa kushoto. Huyo Pacome akiwa na mpira huyo hapa Max Nzengeli Aziz Ki. Anataka timu kama Mamelodi.
Kwa hiyo unaiona Yanga inaweza ikawa na mchezo mzuri.
Nusu fainali lazima. Mamelodi huyu kafungwa hadi na TP Mazembe. Wananchi msipomfunga Mamelodi huyu, mimi nawakataa. Unajua, sikiza kwambie. Mpira wa Afrika umebebwa sana na historia. Na tangu Yanga alivyoanza kuingia kwenye haya mashindano, amekuwa anavunja rekodi nyingi sana zilizowekwa, kushinda ugenini, kuwafunga Waarabu goli nyingi, sijui nini na nini. Kwa naamini kabisa Yanga anaenda kuandika historia mpya Afrika ya kumtoa Mamelodi kwenye mashindano.
Na watu wengi hawatuamini.
Kwa nini? Mamelodi mwenyewe kule anatetemeka, Mungu wangu CAF mmetupeleka wapi?
Ulikuwa unaangalia nani?
Yaani naona Mamelodi zilivyobaki timu mbili, kutoka kuna mtu kazimia kule.
Ukiangalia mchezo huu Young Africans anaanzia nyumbani. Kipi unadhani advantage kwa Yanga kuanzia nyumbani, na unadhani Yanga watakuwa na namna gani na mchezaji ukiangalia kina Pacome Zouzoua, kina Stephane Aziz Ki na wengine wengi ambao wanaunda kikosi cha Yanga?
Yaani sikiza nikwambie, bora hata Yanga inabadilika mfumo. Mamelodi mchezo wake ni ule ule. Kina Peter Shalulile, kina Mokwena, sio kina nani, mpira wake ndo ule ule. Habadiliki. Yaani ni kushambulia, kujilinda ni zero. Na ndio maana Mamelodi unashangaa anacheza na Al Ahly, mpira unaisha 5-4, 3-2. Yaani Mamelodi kucheza hapa na timu inayoshambulia dakika 90 mapishana usimfunge ni uongo. Kwa mimi naamini kabisa 100% kwa kikosi cha Yanga walichonacho, quality walionayo, Mamelodi afurukuti.
Huu ni wakati sahihi kwa Yanga kuandika rekodi mpya na historia mpya Afrika.
Sio wakati huu Yanga ameanza leo. Yanga ameanza toka msimu uliopita, anaandika rekodi, anavunja rekodi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Mamelodi kwa Yanga, kikweli wananchi wamefurahi sana. Na ndio maana wananchi walikuwa wanamuomba Mungu wakutane na nani? Na Mamelodi. Kwa sababu gani? Mamelodi anafunguka. Alafu Mamelodi aina ya beki alizonazo, beki mzima ni huyu nani, huyu Mokwena beki. Nani? Mudau. Basi hamna mwingine pale nani Mamelodi. Sasa Mudau amkabe Aziz Ki. Mudau amkabe Pacome Zouzoua. Mudau amkabe Max Nzengeli. Aya, Mudau aje amkabe Gwede. Mudau huyo huyo aje amkabe Laba Winga kule ataka Augustine Okrah nani? Haiwezekani.
Watu wengi walitamani kuiona Mamelodi ikicheza na Yanga Afrika, na walikuwa wakisikia hata wachambuzi wanasema wanatamani kuona Mamelodi ikicheza na Yanga. Unadhani ni kwa nini?
Mamelodi mfungaji wao ni mmoja, Peter Shalulile. Mfungaji wao mwingine ni nani pale Mamelodi? Ni Peter Shalulile. Ina maana ukimchukua yule jamaa ukamweka mfukoni, shughuli imeisha. Ni kama kipindi kile cha Yanga ya Mayele. Ulikuwa ukimkamata Mayele, shughuli imeisha. Kwa ndio maana Yanga wakawa naomba Mungu tukutane na huyu. Kwa sababu Mamelodi tunamkabidhi tu labda Ibrahim Bacca. Nani huyu Peter Shalulile? Ibrahim Bacca mjeshi, mjeda wa maji, si nini dili naye huyo. Shughuli imeisha. Kwa hiyo mimi naamini kabisa hata mimi mpenda burudani, mpenda mpira mzuri, nimeenjoy sana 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 Yanga kupewa Mamelodi.
Watani upande wa pili, washabiki wenzako wa Simba Sport Club wanaamini kwamba safari ya Yanga imeishia hapa.
Unajua kwa nini wale wana majungu tu? Kwa sababu gani mimi nimeenjoy kupewa Mamelodi? Yanga angepewa ASEC Mimosas, walikuwa washaanza kusema yale maneno kwamba ni familia. Yaani kwamba Yanga angepewa ASEC Mimosas, ingeonekana Yanga ameenda nusu fainali labda kwa ASEC Mimosas, labda kuna mazungumzo. Sasa Yanga kapewa timu ambayo sisi tunaiogopa. Kapewa timu ambayo shabiki wa Simba yoyote ukimuuliza Mamelodi sasa Mamelodi, sauti inazama. Vipi Mamelodi? Mamelodi, sauti haitoki. Yaani anaanza kwa ukali, ukimuulizia Mamelodi sauti inami. Kwa Ukali Mamelodi sauti inazama. Kwa sasa Yanga amepewa yule ambao sisi tunamuogopa. Alafu yeye anaenda kumkalisha. Akimkalisha Mamelodi, tuache kujilinganisha nao.
Kumkalisha?
Mamelodi. Tuache kujilinganisha nao. Unajua kwa nini nakwambia Yanga anaweza kumkalisha Mamelodi? Hao wapo wako serious. Draw ya kafu inapangwa, wananchi wako live wanafanya mazoezi. Wako gym wanajifua. Hebu angalia wale waudi walivyo serious. Mamelodi mwenyewe anakuja Bongo anatetemeka.
Timu ya kibabe.
Yanga ya msimu huu na msimu wa mwaka jana inafokea kila timu Afrika. Kiukweli Mamelodi atakuwa na walaumu sana wale wapanga draw. Kwa nini hawajampa Simba? Kwa nini hawajampa Simba? Kwa nini hawajampa Simba? Watajilaumu sana.
Kitakwimu kwenye matumizi ya uwanja wa nyumbani msimu huu kwenye CAF Champions League, Yanga ameshinda mechi mbili nyumbani na kutoa sare mechi moja. Mamelodi hivyo hivyo kashinda mbili Unadhani itakuwa ni game sasa namna gani?
kasare moja.
Nani hapo?
Nishakwambia wale ni wakubwa wamekutana. Rekodi yenyewe inaweka wazi. Unajua 2001 Mamelodi alikuja Bongo akacheza na Yanga. Wakasuluhu hapa 3-3. Wakaenda kule wakatoka 3-2.
Kwa CAF Champions
Ilikuwa raundi ya pili nakumbuka. Mimi si niko ilikuwa nani second round. Ushaelewa? Akatoka 2-3. Ina maana ukiangalia Yanga na rekodi ya kumudu ule mwamba. Na ndio maana CAF akaona huyu Mamelodi tukisema tusimpe timu kama Yanga ataenda nusu fainali, na huyu jamaa akifika nusu fainali atatusumbua. Bora wamtoe mapema. Kwa hiyo CAF wenyewe wameangalia kwamba njia panda ya Mamelodi, yani timu yenye uwezo wa kumtoa Mamelodi ni Yanga, na ndio maana CAF akawapangia Yanga. Yanga amepata mpinzani sahihi ambaye wanatoshana ubavu, kwa sababu sisi tumekula tano. Hayo Al Ahly mwenyewe papatu papatu. Watu wanakaa nyuma muda wote. Sasa Yanga amekutana na mtu ambaye anaendana naye. CAF anakupa mtu unaendana naye, maveterani na maveterani wenzie, vijana na vijana wenzako. Wewe una mbio. Okla tunakupa kijana mwenzako.
Bana, kivumi na jasho kingine ni kwa mnyama Simba Sport Club dhidi ya Ahly. Si mechi ngeni machoni mwa watu hususan kwa miaka hivi karibuni. Mara ya mwisho amekutana kwenye AFL African Football League ambapo walitoa sare ya goli 2.